Qur'ani, vua kabisa, amevaa mpaka ule mshipi wa buibui. Hii kali. Unadunga mshipi wa buibui katikati. Wewe huu msiba. Allahu Akbar. Anavaa nyingine. Ngwe amezibeba kama umeme. Yaani huyu asiposilimu huyu, jahannam anakwenda huyu. Huyu asiposilimu huyu, Mungu atamchoma sana huyu. Waislamu inna lillahi. Waislamu inna lillahi. Wallahi huyu asiposilimu huyu, Mungu atamchoma sana huyu.
6:5 Galatia inasema.
Inasemaje?
Kwa wale wasio na dhambi. 6:5 Inasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Inasemaje? Maana kila mtu Dunia hii ambayo tuko nayo kuna upinzani na chama tawala. Vile vile kwa Mungu pia opposition iko. Ibilisi laanatullahi alayhi amechukua nafasi kubwa sana ya opposition mbele ya Mungu. Sheitani ana wafuasi wake, sheitani ana nyimbo zake, shetani ana ibada yake, shetani ana kila kitu chake, na ana uwezo mkubwa Mungu aliyompa. Alhamdulillah, ni kila mmoja aiangalie nafasi yake, aiangalie nafsi yake na safari nzito ya kurudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atalipwa. Dunia hii ambayo tuko nayo kuna upinzani na chama tawala. Vile vile kwa Mungu pia opposition iko. Ibilisi laanatullahi alayhi amechukua nafasi kubwa sana ya opposition mbele ya Mungu. Sheitani ana wafuasi wake, sheitani ana nyimbo zake, shetani ana ibada yake, shetani ana kila kitu chake, na ana uwezo mkubwa Mungu aliyompa. Kwa hiyo kabla ya kuingia hapo, naomba nimsimamishe mwalimu wa pili aingie na mada ya vitabu vya kale, hata kama dakika 3, 4, 5, 10 vile apendavyo. Tuingie kwenye mada ya maswali moja kwa moja. Mwalimu, naomba upite hapa inshallah, ili uweze kuendelea na somo la pili. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillah, alhamdulillah wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi ila yawmiddin. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku nyingine, wakati mwingine, tunaregesha shukrani kwake yeye Maulana ambaye ametuwezesha tena kuja ama kufika katika kiwanja hiki. Lengo na madhumuni ni kukumbushana yale ambayo tumeyasahau ama tumekwenda kughafilika nayo. Alafu vile vile kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah, Mtume wa mwisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila kuchelewa, mimi na wataarifisheni ya kwamba kwanza, mkutano huo sio mkutano wa siasa ama mkutano wa magomvi. Huu ni mkutano wa amani ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ametueleza katika vitabu juu ya kuja kukaa sehemu kama hii na kuzungumza maneno yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika kitabu cha Qur'ani sura ya 16 aya 125. Mwalimu nisomee pale. Allah anasemaje? 16:125 Qur'ani.
125 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim,
Na sawa kabisa.
waite watu
Mwenyezi Mungu anasema waite watu, endelea,
katika njia ya Mola wako
katika njia ya Mola wako, ehe,
kwa hekima na mawaidha mema.
Mwenyezi Mungu anasema tuwaite watu katika njia yake Mwenyezi Mungu kwa hekima na mawaidha mazuri.
Naendelea kusema
Ndani ya mazungumzo, kwanza itumike hikma, jambo la kwanza. Pili, itumike maneno ya busara, sio maneno ya kugombana wala maneno ya kujadiliana. Haya Mwenyezi Mungu hapendi. Mungu anasema tuzungumze kupitia maneno ya hikma pamoja na kutumia busara katika mazungumzo. Tena Mungu anasema ndani ya Qur'an tuwaite watu ndio tujadiliane kwa maneno kama hayo. Tutawajua watu ni akina nani hapo baadaye. Twende mwalimu. Ehe.
inasema na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Na ndiyo Mungu anasema tufanye mjadala kwa namna iliyokuwa nzuri. Endelea.
sio kwa kuwatukana wao,
Sio kwa kuwatukana wale ambao mmekaa mkawa mnajadiliana mambo ya Mungu mkaanza kutukanana. Mungu amekataa. Endelea.
Inaendelea kusema au kuwatukana au kutukana dini yao.
Ndiyo, au kumtukania mtu dini yake. Mungu amekataa, ima umtukane yeye ama umtukanie dini yake. Mwenyezi Mungu amepiga marufuku. Endelea.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu yeyote.
Mwenyezi Mungu anasema kwa njia kama hiyo ya malumbano na kutukanana, huwezi ukamuongoza mtu akaujua haki iko wapi. Sasa Mungu anatuambia tuwaite watu. Ni akina nani tunafaa kuwaita juu ya kuzungumza maneno ya Mungu katika majadiliano? Sura ni ya 3 aya yake ya 64. 3:64 Qur'ani.
3:64
Naam, inasemaje mwalimu? Sura ya 3 aya yake ya 64.
nasema Bismillahir Rahmanir Rahim,
Naam. Sawa
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
kabisa.
3:64 kwa wale wanaoandika inasema
Inasemaje? Ndio.
64 baba. Sema
Ndio.
kama wakikenge, inasema sema, enyi watu mliopewa kitabu
Ehe. Enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni,
Ndio. Ehe. Endelea. Kwanza ukisikia Manasara maana yake ni Wakristo, ndio Manasara. Mungu anasema tuwaambie nini? Endelea.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Njoni, njoni tuzungumze maneno ambayo yako sawasawa baina yetu sisi Waislamu na nyinyi Wakristo. Endelea.
ya kwamba tusimwabudu yeyote
Ya kwamba nini? Hilo ambayo tutakuwa tunalijadili ni kwamba tusimwabudu mtu yoyote. Endelea.
ila Mwenyezi Mungu,
Isipokuwa nani? Katika mjadala ni kwamba tujadiliane kama vile manabii Jinsi Mwenyezi Mungu aliyotuletea duniani na anataka nini kwetu katika ulimwengu. Sasa hivyo hivyo tuzungumze maneno hayo hayo katika mjadala, tumjadili Mungu zaidi. Endelea.
Inasema, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
Ndiyo. Mungu anasema katika mazungumzo ya kumjadili Mungu tusimshirikishe huyo Mungu na chochote. Kumshirikisha Mungu maana yake ni kumuacha Mungu tuanze kuabudu vitu vingine, au kumchukua Mungu na mtu mwingine tukawashirikisha tukaanza kuabudu, kama vile kuna watu wanamwabudu Yesu Kristo. Hili ndio Mungu hataki. Yesu anasema mkitaka kuabudu abuduni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake anawafundisha watu wake juu ya kumwelekea Mungu direct, sio kupitia kwa mtu ama kupitia kwake. Kwa hiyo Mungu anatueleza ya kwamba tukiwaita Wakristo tuzungumze maneno ambayo yako sawasawa baina yetu sisi na wao juu ya kumjua Mungu na kumtambua ya kwamba Mwenyezi Mungu hataki tufanye shirki, kumshirikisha yeye na kitu chengine. Ili ujue shirki ni nini, hebu simamia hapo, usifunge, nifungulie kitabu cha Biblia kuanzia kitabu cha Kutoka 20 mlango wa kwanza. 21 kitabu cha Kutoka baba. Inasemaje?
21 Kutoka.
Na
Nasema.
twende baba, inasema nini?
21 baba
Ndio.
Mungu akanena maneno haya yote.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, akasemaje?
Akasema, mimi ni Bwana Mungu wako.
Ndio. Mungu anazungumza na Musa wakati amekwenda kumpatia sheria. Amekwenda kupokea sheria Nabii Musa katika mlima Sinai. Mungu anamueleza, endelea.
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Mimi ni Bwana Mungu wako we Musa, endelea.
Niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Nimekutoa wewe katika nchi ya Misri, Katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Nabii, kwa nini Mungu akasema amemtoa katika nyumba ya utumwa? Hapa kuna historia nataka niieleze kila mtu aelewe. Nabii Musa kabla hajazaliwa ilitoka sheria kwa Firauni ama Farao. Farao siku moja kalala, alafu akaota. Akaota nini? Akaota kumekuja mtu akaubomoa ufalme wake wa yeye kujiita Mungu, akaharibiwa kila kitu. Akashtuka. Baada ya kushtuka akaona sasa hapa kuna taabu. Akawaita mawaziri wake, akawaambia, bana, kuna tafsiri mimi sielewelewi hapa. Hii tafsiri sijui nani atamtafsiria. Wakawaambia, hebu waite wale wenye kutafsiri ndoto. Wakaitwa. Mmoja wao baada ya kusikia kwamba Firauni ameota hivyo, akamwambia, unajua mkubwa, ni kwamba kutakuja kidume atakuja kukuharibia ufalme wewe. Akamuuliza Farao, huyo kidume atakayekuja kuniharibia atakuwa mke, atakuwa mume? Akamwambia atakuwa mume. Oh, atakuwa mume. Okay. Ah, basi hamna tatizo. Kila kitu mimi naharibu. Kila kitu naharibu. Akaita maaskari sasa. Askari wote akawaita, akawapigisha paredi, akawaambia sasa sikizeni. Kuanzia leo nataka kila aliyezaliwa ni mwanamume, kuanzia mtoto mpaka wa makamo, sitaki kumuona katika njia ama katika nyumba, yaani wote wauawe. Farao anatoa sheria, yaani vijana wote wa kiume wauawe. Alafu sasa wakiisha hao, waangalieni wenye mimba, wakina mama wenye ujauzito wote wafanye uchunguzi. Kila mwanamke ambaye yuko na mimba achunguzwe chunguzwe mpaka siku atazaa. Akizaa mtoto wa kiume huyo, fanyeni shughuli yangu niliyowatuma. Maanake lazima auawe mtoto huyo. Sasa kipindi kile akabeba ujauzito mama yake Nabii Musa. Mzee Haruni ndiyo baba yake Musa. Yeye ni miongoni mwa waziri wa Firauni akamfuata mkewe akamwambia, una habari eh? Sheria iliyotoka hivi sasa ni vijana wote wauawe, na wewe ni mjamzito. Hapa mi naona kuna hatari kule mbele. Sasa utafanyaje? Akamwambia, kuanzia leo anza kujitenge na akina mama, wasikuelewe kama umebeba ujauzito, maanake wao ndio watakao kwenda kukusema kule. Jiepushe na vikao vya akina mama kwanza. Pili, usiwahi kwenda kutembea tembea, bakia hapa nyumbani. Kama kuna dharura nitume mimi, nitakwenda kukuchukulia. Hata kama ni sokoni, nitakwenda kukununulia kila kitu ambacho kwamba unahitaji. Sasa ikawa watoto wa kiume wanauawa. Mimba mwanamke anachunguzwa chunguzwa, akizaa mtoto wa kike anamwambia mwachieni huyo, amebahatika. Akizaa mtoto wa kiume huwa huyo. Sasa wakauawa sana watoto wa kiume, wakauawa sana. Siku ilipofika ya kuzaliwa Nabii Musa, sasa ikawa Nabii Musa kuzaliwa kwake, mamake alimzaa chumbani usiku wa manane. Baada ya kumzaa mtoto wake, mzee Haruni alikuwa nje ya nyumba anazunguka zunguka akiangalia nani yuko hapa karibu apate kumzubaisha mzubaisha, ampotezelee mbali huko ili asikaribie hapa. Akasikia sauti ya mwanamke kujifungua. Sasa akazunguka zunguka kama security pale, mwisho akasikia sauti ya mkewe anamuita, mzee Haruni, njoo bwana. Akaja, alipofika akamwambia, mimi shughuli nishamaliza, lakini bahati sasa imepatikana mtoto wa kiume. Sasa hii ndio kiama imekuja, tutaanzaje? Ah, umezaa mtoto wa kiume na saini usiku huyu mtoto hajawahi kupiga kelele, lakini endapo itafika asubuhi ataanza kulia huyu, na akianza kulia tu watajua, oh, nyumba ya mzee Haruni amezaliwa mtoto. Hebu afanyiwe uchunguzi ni mtoto aina gani. Akifanyiwa uchunguzi mtoto wa kiume, lazima mtoto yule atakwenda kwa Firauni kwenda kuuawa. Sasa akamwambia Mwenyezi Mungu akampatia ilhamu, kwa sababu Haruni alikuwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Basi akamwambia Mungu akampatia ilhamu ya kufahamu ya kwamba mtoto huyo itabidi sasa amsafirishe. Akamwambia mkewe, fanya haraka, hebu mtengeneze haraka haraka, unaumwa mimi najua, lakini fanya haraka kabla hakuja kucha asubuhi. Basi mamake haraka haraka akamkusanyia vijinguo, akamtengeneza tengeneza, kamwandalia chombo ambacho hakiwezi akaingia maji, akamwambia tunakwenda naye baharini. Ah, tunakwenda kumfanyaje? Akamwambia usiniulize, we mtayarishe twende. Basi wakamtayarisha Nabii Musa, akachukuliwa na mama yake na baba yake na chombo chake cha kwenda akawekwe pale ndani. Wakaenda naye usiku usiku huo huo mpaka baharini. Walipofika kule baharini, wakamchukua wakamweka ndani, kisha wakasonga songa naye mpaka kwenye maji mapevu, alafu wakamwacha. Akamwambia Mungu, we kiumbe chako tunakuachia wewe, wewe ndio umetupatia. Sasa Mungu akaleta mawimbi yakaanza kupiga kile kichombo cha Musa. Yale mawimbi yakaanza kupiga pa pa, inapeleka inakwenda na kile chombo, imekwenda imekwenda imekwenda. Wakasema ah, basi turudi bwana, Mungu atajua mwenyewe na mtoto aliyotupatia. Kwa hiyo chombo kikaenda kikaenda, ilipoanza kufika alfajiri, Mungu akaanza kukileta kile chombo, kinarudi tena sasa. Wakati kinarudi, amekielekeza kwenye nyumba ya Firauni. Unajua Firauni mahali alipotengeneza ile palace yake, ameitengeneza boma lake limekwenda likaingia mpaka baharini. Yaani wale watu ama wafanyikazi wake ambao wanafanya kazi katika nyumba yake wanaweza kwenda wakakaa pale ndani ya bahari, hakuna mtu anayewaona isipokuwa ni wao tu wanaonana ndani kwa ndani. Kwa hiyo ametengeneza ni kule kule kwake. Ghafla wale mabinti, kuna mabinti wafanyikazi ambao kwamba wanafanya kazi pale ndani, walikwenda kule baharini kwenda kutembea tembea kupatapata raha ya bahari ya asubuhi asubuhi. Mara wakaona chombo kile kinakuja pa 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 pa. Ah. Mwisho wakaona hebu twende tukakiangalie.
Walipokwenda kuchungulia, wanaona kuna mtoto baba. Kuna mtoto. Tafanyaje? Hebu muangalie, ni wa kiume. Aya, huyu ni wa kiume bana. Huyu mtoto atachinjwa huyu. Huyu ni wa kuchinjwa kabisa. Sasa atafanyaje? Wakamfuata, unajua hawezi kwenda kwa Firauni. Wakamfuata mkewe. Wakaenda akamwambia, mama, kunani? Wakamwambia bana, kule baharini tumeona mtoto. Mtoto akawauliza pale pale, mtoto wa kiume wa kike? Akamwambia wa kiume. Akamwambia basi kamchukueni haraka muniletee hapa. Akaenda akachukuliwa, akaleta, kimwangalia mtoto mzuri, kumbe Nabii Musa huyo mzuri. Sasa kitu kilichofanyika, akamtengeneza mahali akamweka, kisha akamfuata yeye mwenyewe, akamfuata Firauni mahali yuko Farao. Sasa akaenda kule akamwambia, mume wangu, nakuhitaji haraka kwangu nyumbani. Kunani? Nakuhitaji haraka huko ndani, twende. Akaenda akamwambia, sikiza, nakwambia hivi, wewe si umeshindwa kunizalia mtoto? Akamwambia mimi unajua mimi ndio Mungu. Akamwambia wacha hizo, mimi na wewe tunajuana, hakuna cha Mungu wala cha mimi. Nakwambia mimi wewe ni mume wangu. Nasema hivi, wewe si umeshindwa kunizalia, sasa mimi nimepata mtoto. Akamwambia umepata mtoto, umemtoa wapi? Nimempata baharini huko. Umempata baharini? Ni mtoto wa kiume wa kike? Kamwambia, nakwambia ni mtoto wa kiume, tena akiguswa huyu nitakuharibia kila kitu. Nitazunguka huko mtaani, huyu mume wangu ni mrongo, hakuna mrongo, hakuna Firauni Mungu, ni mrongo huyu. Anakula nyumbani alafu akitoka anasema yeye ni Mungu. Mungu hula. Akamwambia, mke wangu bwana, hamna tatizo. Unajua mke na mume wanaelewana. Akamwambia hakuna tatizo bwana. Yaani kama ni huyu ni wa kwako, aya basi huyu ni wa kwako, lakini wale wengine kibarua wanacho. Lakini huyu mwache hapa hapa. Sasa akalelewa pale ndani. Sasa ilipofika asubuhi, sasa mtoto njaa ikaanza kumuingia. Hapa ndio kuna kibarua. Mtoto kaanza kulia. Hey, hey, hey. Wakaanza kuangaliana mke na mume, yani Farao na mkewe wanaangaliana. Huyu mtoto ameanza kulia, tutafanyaje hapa sasa? Shaleta tabu huyu. Mke akamwambia mume, sikiza, tumia akili yako. Kuna wamama huko wamezaazaa huko, mimi matiti yangu hayawezi kumnyonyesha huyu, hana maziwa. Wale wamama wanaonyonyesha waite, kila mwanamke aje ajaribu hapa. Yule atakayepatikana umwekee salary, lazima umlipe, lazima ale, lazima alale hapa hapa akimtunza huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto wangu, si ndio? Akamwambia ni wa kwako kabisa. Akamwambia hivyo hivyo. Sasa fanya kazi. Farao akawaita maaskari tena sasa, nendeni huko mkawaeleze kila mwanamke ambaye ananyonyesha aje ajaribu kumnyonyesha huyu mtoto, kwa sababu mtoto wa mke wangu kule analia sana, anataka kula, na sasa hamna chakula isipokuwa ni maziwa. Fanyeni haraka huko aje anyonyeshwe mtoto. Sasa maaskari wakazunguka kwa akina mama. Wamama wakapiga foleni kwenye mlango wa Firauni. Walipokuja pale, kila mama akijaribu kumnyonyesha Nabii Musa anapiga huko, na hataki taki kabisa. Amejaribu na huku analia kweli kweli Nabii Musa. Nyumba ya Firauni ikaingia husni bana. Wewe unafanya mchezo. Mtoto akianalia, shekhe, mtoto wako kama analia kwako nyumbani, hata kama unaenda kazi unaanza kufikiria, sasa nakwenda kazi lakini mwanangu analia, nitafanyeje? Wewe unafanya mchezo. Hata kama ni usiku huwezi lala shehe. Kweli urongo bana? Usingizi unapotea na ulikuwa na usingizi tele kwa kichwa. Sasa Firauni alipopiga hiyo ninino, wamama walipokuja wakajaribu kumnyonyesha ikashindikana. Sasa babake Musa anajua huyu ni mtoto wangu huyu, lakini hasemi. Akapiga hesabu, akaona kama hao wanakataa, huyu mtoto anajua titi la mama yake, hebu ngoja nikajaribu. Akamfuata mkewe, akamwambia, mke wangu, unajua ile habari ya mtoto wako sasa ishakuja kwako nyumbani. Nakwambia hivi, hebu tayarisha tayarisha maziwa yako, huenda mtoto wako akanyonya. Ni mtoto wako yule. Amekataa manyonyo ya wamama wote.
Sasa nifanyeje? Akamwambia yatayarishe. Mama akachukua sasa, akachemsha maji ya moto. Unajua, kwa sababu yale maziwa bado hayajaanza kutoka, kwa sababu hajaanza kumnyonyesha, lazima kuna sampuli system fulani kina mama wanatumia. Kachukua maji ya moto, kachukua nguo, kaanza kukamua maji ya moto na kujikamua mpaka yale maji maziwa yakayeyuka katika chichi zake. Sasa akawa yuko tayari, anaona maziwa yanatoka kabisa. Akamwambia mume wangu, hebu twende tukajaribu na mimi, twende nikajaribu. Haya, akaenda pale akapiga foleni, akapiga foleni, wakajaribu akina mama wakashindwa, wakashindwa. Alipofika yeye, alipompatia nyonyo tu alikamua, anajua kabisa hili la mamangu, hili ndilo hili. Fanya mchezo eh. Akaanza kunyonya haraka haraka. Wakati ananyonya, wakaambia wale wa mama wengine, hey, nyinyi wengine mliobaki, huyu mtoto ashapata mtu wa kunyonya, nendeni, nendeni bwana. Firauni hata ameshindwa cha kusema. Unajua, lazima watu waanze kujiuliza, huyu mama hajazaa, mbona yanyonyesha? Lakini hiyo fikra Mungu aliitoa kwao. Unaona bwana, basi akaandikiwa salary, chakula, pamoja na malazi ya kulala. Akawa anakaa pale kwa ajili ya kumhudumia mtoto wake. Akalelewa pale pale yeye na mama yake na baba yake yuko hapo hapo ndani, na Firauni ajui fanya mchezo mpaka akakuwa mtu mkubwa, akaleta kisirani pale, akaleta kisirani. Mambo mengine siwezi yazungumza, historia yake ndefu. Rudia pale mwalimu, sasa twende sasa. Mungu anamwambia nimekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Maana yake ni nyumba ya Farao ama Firauni, mahali alipokuwa analelewa huyo Nabii Musa mwenyewe. Twende mwalimu. Ehe, ndio,
Mwalimu inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
ndio, safi, sawa, safi,
Basi usiwe na miungu mingine ila mimi.
ila Mungu anamwambia Musa, sasa usiwe na miungu mingine ila mimi, nimekutoa mbali, usilete viungu vyako ukaanza kuviabudu wewe Musa, mimi ndio Mungu wako, niabudu mimi. Unaona wale? Akamwambia mimi ndio Mungu wako, anza kuwaeleza watu wako. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 16:4 aliwaambia wana wa Israeli, Mungu wetu ni mmoja tu, msianze kuabudu vitu vingine. Cha ajabu, Musa yuko kule mlima Sinai wakati wamevuka ile Red Sea, alipokuwa amemkimbia yule Farao. Farao ashakufa, amekufa kwenye maji, kwa sababu Musa alichukua ile fimbo akapiga hivi, barabara ikatoka wa njia 12 shekhe, za kabila 12 za wana wa Israeli, kila watu na njia yao, wakavuka pande ya pili. Walipovuka pande ya pili, Farao alipoingia kafa kwenye maji. Alipokufa Farao kwenye maji, Musa kavuka pande ya pili, akawaambia sasa wamefika sehemu, akawaambia kaeni hapa nikazungumze na Mungu. Kwenda kule kuzungumza na Mungu, amekaa siku 40 kule. Ibilisi akawafuata akamwambia, nyinyi mna habari ye? Musa ameenda akafa huko. Huku kule amekufa Musa, nyinyi mko huku mnasubiri amletee Mungu. Fanyeni hivi, si mmeondoka na madhahabu za watu? Chukueni hizo madhahabu mchemshe, mtengeneze Mungu wenu wa kuabudu. Ibilisi mbaya ndugu yangu. Wakatengeneza kijing'ombe kinatoa sauti. Musa yuko kule, siku 40 zimeisha, anashuka, anakuja anawapata wako na kijisanamu cha ng'ombe, wanaanza kukiabudu. Akamwambia yani mshasahau tayari, mmetoka kule kwenye bahari, sasa hivi kwa Firauni mmeokoka na huyo Mungu, mmerudi tena kwa vinyago. Nyinyi mna hatari, nyinyi mna balaa. Unaona bwana, endelea mwalimu. Ehe, ama imeisha?
Inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mungu akamwambia usijifanyie sanamu ya kuchonga, usichonge sanamu. Hapa kuna watu wanachonga sanamu, wanavaa shingoni, wako kabisa. Mtu anachonga sanamu anakiweka shingoni. Mungu amekataa, usichonge sanamu kakivaa shingoni. Ati sanamu cha Yesu umevaa. Wewe ulimuona huyo Yesu? Yesu mwenyewe wakati uko hai hakuna picha, hakuna aliyemwona. Wakakwambia huyu ndio Yesu, ukakichukua kile kijinyago ukakiweka shingoni. Ni sawasawa na babako kafa, alafu labda alikufa pengine kwa bahati mbaya ameuawa na majambazi, ukachukua kile kisu majambazi walichomuua nacho ukakiweka shingoni, ukasema babangu amekwenda na hicho kisu. Maajabu haya, binadamu tuna hatari.
Mungu anasema usichonge sanamu, ima sanamu wa plastiki, sanamu wa mbao, sanamu wa miti, sanamu wa chuma. Usiwahi chonga sanamu. Wewe ukichonga sanamu, ukivaa sanamu, jua umempinga Mungu direct, kwa sababu Mungu ashasema. Sasa wewe kama utafanya kusudi, fanya kusudi wewe mwenyewe, lakini Mungu kwa kitabu ashakataa. Endelea mwalimu. Ehe.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni
Ndiyo. Kilichoko Mungu anasema sanamu wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, endelea, wala kilicho chini duniani, endelea.
wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ehe.
Usivisujudie,
Mungu anasema usivisujudie. Roman Catholic wako na miungu ya sanamu. Wale wanaokwenda wanakwenda kanisa la Roman Catholic wanajua ninachosema. Wako na sanamu ya Maria, sanamu ya Yusufu, sanamu ya Yesu. Alafu wanakwenda pale wanasujudu, wanamsujudia kile kijisanamu, kile kinyago. Mungu amekataa. Kwanza usitengeneze, kwanza. Pili, usimsujudie hicho kijinyago, hicho kijisanamu, usikijusujudie. Mungu amekataa. Mwisho Mungu anamaliza, anasemaje? Soma mwalimu.
usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
Ehe. Wala kuvitumikia. Kwa kuwa nini? Mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu.
ni Mungu mwenye wivu.
Mungu anausikia uchungu sana anapoona mtu anafanya mambo ya ajabu. Alikuumba, alikuweka kwa tumbo ya mama, ukakaa miezi 9, unakula, huna tabu uko kwa tumbo la mama. Umezaliwa, umelelewa mpaka umekuwa mtu mzima, alafu akili imekuwa, ukaacha sasa kumwabudu Mungu, ukaweka kivijinyago sasa, ukaanza kuviabudu. Hii ndio Mungu anakataa. Mungu ndiye anapinga hapa. Unaona bwana? Sasa kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatueleza pale katika Qur'ani, mwalimu umepafunga. Sasa tushaona mambo shirki maana yake nini? Ni kumshirikisha Mungu kwa ajili ya kuabudu kitu kingine tofauti na Mungu. Rudi kwa Qur'ani pale 3:64 umalize hiyo aya, tuingie kwenye maswali sasa.
Inasema, sema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na ndio. Na ndio.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Ehe. Ndio. Na Wakristo. Endelea. Katika endelea. Ya kwamba nini? Ila maliza. Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Endelea.
wala baadhi yetu
Wala baadhi yetu sisi binadamu
tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
ehe, maliza.
Wakikengeuka,
Wakikataa, mkiwaambia hivyo wakikataa, endelea.
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Semeni nyinyi, ni naam, maana yake amri. Jana sijui ni nani alikuwa hapo kasema unyenyekevu ni mtu akiwa ni mnyenyekevu ndiye anakuwa Mkristo. Unyenyekevu ni Uislamu. Unyenyekevu ni Uislamu. Mungu anasema tuseme sisi ni Waislamu, maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika Uislamu hawezi Mungu akasema kitu tukapinga. Ukimsikia Muislamu anapinga jambo la Qur'an, huyo ana kasoro. Pili, hajaamini. Lazima kinachozungumzwa kwa Qur'an utii sheria. Unaona bwana, ndio Mungu anaposema salini tunasali. Mungu anaposema nendeni hija tunakwenda. Mungu anaposema saidieni mayatima tunawasaidia. Ukitaka kujua mayatima wanasaidiwa ama wajane ama wenye shida, wewe tembea mjini utapata. Hata wengine sio Waislamu.
Wanakaa nje ya msikiti, nje pale msikitini. Tembea kwenye miji mikubwa utawaona wanakaa nje kwenye msikiti. Watu wakitoka kwa msikitini wanajua hapa Waislamu waliambiwa watoe sadaka, kwa hiyo sadaka hatuwezi kosa. Utaona wanamekaa pale, na Muislamu akitoka akiwa nacho anamwangalia, sasa hiki kidogo nitampa nani? Anaangalia, huyu ni afadhali, huyu ndio hali yake mbaya, anampatia, anaondoka. Kama anaweza anawapatia wote, shika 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 shika, huyo anashika barabara. Kwa sababu gani? Mungu ametoa, ni sheria ile. Ushaona bwana? Haya, naona hapo meza imenona. Hebu mpatie Jatelo. Jatelo, habari gani bwana?
Sana.
Habari ya kutoka jana ndugu yangu.
Nzuri sana.
Uko mzima?
Wewe umeona niko nusu kweli, niko mzima.
Angalia, Mungu sisi anatuambia tutumie busara katika mazungumzo.
Yeah.
Isiwe kama jana ukawa unarukaruka kama ushabiki wa mpira, watu wameshindwa ama wameshinda.
Yeah. Yeah.
Tunakwenda kiutaalamu na kiustadi wa maandiko, sawa?
Sawa.
Haya, safi. Mimi dini yangu Muislamu, wewe dini yako gani?
Kwa dini tutavutana, tutapoteza saa.
Mimi nataka kujua tu.
Wewe nimeshajua wewe ni Muislamu, basi tuachane hapo hapo, tuingie kwa ile mada.
Haya, wewe kama hauna dini utajua mwenyewe. Haya, swali yako.
Tafadhali.
Swali yako.
Swali langu ni madogo sana na nitatumia vitabu viwili, Qur'ani na Biblia.
Lete. Lete. Na Biblia. Lete.
Na ninaomba tusivutane,
Hatuvutani hapa.
naomba tusije tukavutana.
Angalia Jatelo.
Yeah.
Mimi kama sijui, nimefundishwa na mtume wangu Muhammad, kama kitu sijui niseme sijui.
Yeah. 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 Very well.
Umenielewa?
Yeah.
Na kama kitu ninajua nitakujibu, lakini kama kitu sijui, mimi nimefundishwa na mtume wangu ya kwamba niseme nini?
Yeah. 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 Vile unavyojua.
Sijui.
Yeah.
Alete swali sasa.
Sasa swali ni huu. Swali langu inahusika na mavazi inaitwa kanzu.
Naam.
Sawa sawa. Na katika hiyo mavazi nitakuuliza swali taratibu.
Haya, lete.
Na swali la pili, tukiingia Ufunuo pap, utaniuliza swali mimi.
Haya. Haya.
Tumeelewana? Mimi swali langu zinaenda na ishara.
Haya.
Haya, naomba wale kina mama mmekuja kwa mkutano mkae kwenye viti. Dada yeyote aliye kwa mkutano aliye karibu na wanaume aondoke aje kwenye kiti akae. Hapo kina mama ni karibu na kina baba ni karibu na kina mama. Naomba mwanamke yeyote aliyekuja kwenye mkutano akae kwenye kiti, viti viko hapo.
Naona kanzu kweli safi.
Turudi kwenye mkutano.
Mwalimu, nafikiria umeniona sawa sawa katika hii umma yote. Sasa nataka kutoa kasumba, kitu inaitwa kasumba, na ninaanza na Wakristo wenzangu kwanza, unanipata? Alafu naingia tena kasumba ya wenzetu Waislamu kuhusu hii mavazi, kuhusu hii mavazi.
Haya, sasa fanya hivi. Unajua walimu wawili kusimama si vizuri.
Oh, ni sawa sawa
Mmoja lazima akae.
sawa sawa.
Ndio heshima ya mkutano. Na ngoja swali mimi.
Sawa. Sasa mwalimu, tuko pamoja.
Sheikh Juma,
Sijui nianze na Qur'ani ama nianze na
we anza na yoyote tu.
yoyote.
Amekupigia kanzu huyo Habibu, amekuwa kama imamu wa kule Bilali. Allahu Akbar. Haya,
Qur'ani 16:61 81.
soma. Soma
16
81.
Mwalimu Jatelo mimi nampenda sana.
Naam.
Yaani ni mtu anakufungulia aya yako. Yaani ni mtu ambaye yeye nyumba hana, lakini anataka kubomoa za wengine. Yeye umemuuliza dini akasemaje?
Yeye anasema wewe sema yako.
Tutavurutana. Yaani yeye mwenyewe hana, alafu atakajue kwa wenzake. 16 ngapi?
Mwache ajaribu kubomoa ya kwangu, tutaona tu huko mbele.
81 mwalimu inasema. Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba
ndio ndio
amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika mlima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi, na amekufanyieni nguo za chuma zinazokukingeni katika vita vyenu.
ndio, ndio ndio, ndio ndio ndio, ndio Ndio. Haya,
Hiyo ni mujibu wa Qur'ani ambapo inatueleza hivyo.
Ndio.
Haya, mambo ya Walawi 16:4.
Soma. Soma kabisa.
Haruni ataingia patakatifu na vitu hivi. Ndio.
Ataivaa ndio
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ndio.
Naye atakuwa na zile kofia takatifu za kitani.
ndio Ndio.
Ataivaa suruali takatifu ya kitani.
Ndio.
Naye atafunga ule mshipi wa kitani kiunoni mwake.
Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Haya.
Mwalimu, hiyo ni Haruni hiyo. Sawa.
Ndio.
Atumalize na Kutoka 24:40 na 41.
Soma. Soma.
Kutoka 44.
Soma tu.
Kutoka 28. Okay. Watu wa baba.
Soma kabisa.
24.
Ndio.
Nasema.
Ndio.
24.
Ndio.
Oh. 28 40 41 nasema.
Ndio.
Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni.
ndio Ndio.
Nawe wafanyie mishipi.
Ndio.
Wafanyie na kofia.
Ndio.
Kwa utukufu na uzuri.
Ndio.
Nawe mvike huyo nduguyo.
Ndio.
Haruni na wanawe.
Ndio.
Nao mavazi yao.
Haya.
Nawe
bado nasubiri swali tu mimi hapa.
Watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu.
Haya.
Na kuwatakasa.
Ndio.
Ili wapate kunitumikia mimi.
Haya.
Katika kazi ya ukuhani.
Haya, sawa.
Mwalimu, kwa mujibu wa Qur'ani imesema kwamba hii nguo Mungu ametuumbia hapa duniani, ametuumbia hapa duniani ya kukinga nini? Baridi na joto.
Wewe hukumuelewa huyo Mungu.
Hapana, usifanye ubishi.
Mimi sijafanya ubishi. Rudia aya, rudia aya. Usimsemee Mungu. Rudia aya. Mimi nasema ndio maana hukuielewa hiyo aya.
16.
Ameeleza vizuri pale. Wewe unafikiria kanzu ni kuvaa tu.
16. 80 na ngapi? 81.
Kanzu ina mambo mengi ndugu yangu.
Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi.
ndio ndio ndio, ndio ndio, ndio ndio Haya basi imekoma hapo, mpatie.
Kanzu inakinga nini?
Kivuli, joto.
Joto. La pili inakinga nini?
Baridi.
Baridi. Mbona unasema ukiwa mnyonge?
Mimi nakushangaa wajua maliza.
Baridi, si ndio? Sasa wapi hapa amesema ni ya Mungu? Wapi hapa amesema ni kanzu ya kwenda hekaluni?
Angalia kaka, unajua mimi nakushangaa. Ndio maana nikakwambia hiyo kanzu hiyo unayozungumza haina kazi moja. Kanzu ya kuvaa haina kazi moja. Umeelewa vizuri?
Ya pili wewe ndio utajua, ya tatu wewe ndio utajua. Mimi najua kanzu ya baridi na ya joto.
Mpatie huyo mwalimu na kuongeza na ingine 7:26 kitabu cha Qur'ani.
7:26. Kitabu cha Qur'ani nasema.
Yaani Mungu akisema watu wavae kanzu anamaanisha mambo mengi sana, na inakukinga na wacha kukukinga na joto na baridi. Ukivaa kanzu upite kwenye teja.
Inasema
Subiri mwalimu, kwenye mateja waliko ukapita katikati yao watakupisha kwanza, hawatakushughulikia kwanza, wataulizana huyu shehe wa wapi huyu? Yaani kanzu yenyewe inakuokoa na mateja. Huyu vipi huyu? Yaani kanzu ina kazi nyingi ndugu yangu, soma hiyo.
Na mwalimu, kama inakinga baridi na joto, mbona havai?
Amevaa sasa na amekaa kwenye juu juu alishakwenda.
Amevaa saizi Na akivaa saizi akisimama pale, wale wanaopita wanasema yeye nani?
Muislamu.
Sasa Bismillahirrahmanirrahim.
Soma mwalimu hiyo. Safi.
Anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote, tangu hao wa zamani huko, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo.
Naam. Ndio. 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 Ehe, mpatie. Mungu ameteremsha nini?
Vile vile alivyosema mwanzo, nguo.
Hii ni nguo, sio nguo.
Nguo.
Haya, mpatie, twende sasa.
Amekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu na nguo za pambo.
Sawa. Ehe. Nguo za mapambo unazijua, nguo za harusi. Mumpatie kidogo. Nguo za harusi si wazijua?
Tunazungumzia kanzu, kanzu, usishike chenga.
Usishindane.
Kanzu.
Haya, mpatie, endelee.
Mimi si bwana harusi kwa baba harusi.
Haya, sawa, wewe si bwana harusi na huoi leo wala kesho. Soma.
Inasema na nguo za pambo na nguo za utawa,
Ndio. Ehe. Na nguo za utawa, yani mpatie nguo za utawa, yani
yani kumcha Mungu.
Utawa.
Nguo za utawa, yani maana yake za uchaji Mungu,
Ambapo sika
hiyo ni yako unaweka.
si kanzu. I'm talking about kanzu.
Subiri kwanza, subiri sasa. Angalia kaka, hebu mpatie kwanza kaka.
Yeah.
Tutumie akili ambayo Mungu ametupatia.
Ambapo sawa.
Umeelewa vizuri? Pale Mungu anatueleza ukivaa kanzu huwa unajikinga na joto na nini na baridi.
Ya. Na baridi. Ya.
Hapa Mungu akasema ametuletea nguo za mapambo, nguo za utawa, maana yake nguo za uchamungu. Umenielewa?
Sawa, kwa upande wako.
Subiri sasa, nakuuliza hivi, Waislamu wanavaa nguo gani za uchamungu?
Ya. Wanadanganya. Ndio maana leo soma hiyo kutoka. Soma kutoka.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Soma kutoka.
Angalia kaka, tusishindane. Nauliza hivi, hebu nisikize swali langu rahisi.
Kitabu iseme. Sitajibu bila kitabu.
Hautajibu bila kitabu.
Bila kitabu.
Aya, mpatie huyo.
Chukua.
16:4 Walawi.
Yaani hapo hapo mwalimu, Walawi
16:4.
16:4. Na hiyo aya ameitoa mwenyewe.
Ameitoa mwenyewe.
Vazi takatifu.
Mungu anasema aliteremsha mavazi mavazi ya uchamungu ameleta Mungu. Sasa utaniambia wewe, Waislamu wanavaa mavazi gani ya uchamungu ambayo Mungu anawaeleza ndani ya Qur'ani?
Mwalimu inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ehe, ehe, Mpe takatifu maana yake nini?
Kitu takatifu kama Mungu pia ni takatifu, ni kanzu, ni kanzu. Ya.
Oh, kwa hiyo kanzu ni vazi
La takatifu inahusika na Mungu.
Asubiri hapo hapo.
Haya.
Waislamu siku ya Ijumaa kama kesho, sikize vizuri eh?
Ya.
Waislamu siku ya Ijumaa kama kesho, ni vazi gani takatifu wanavaa?
Sasa hiyo kwa mujibu wa maandiko sio takatifu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa mimi vile nimevaa sahihi, mimi ni Harun. Mimi ni Harun. Wewe vile umevaa na kanzu, wewe ni Harun. Ulipewa na nani? Wewe ni Harun.
Mimi nimevaa kwa sababu hii, mpe huyo. Mpe, nimevaa kwa sababu hii. Mwalimu 3:11 Luka. Mimi nimevaa kwa sababu hii. Wewe vipi wewe?
Mwalimu,
Ala. Mimi nimevaa kwa sababu rahisi tu.
rudi pale.
Ati mimi nimevaa kwa sababu gani? Kwa nini arudi?
Kitabu gani baba?
Si lazima mpaka arudi. Luka baba 3:11.
3:11. Nasema.
Twende baba.
11. Anaitwa Jatelo baba, nimefika 11 nasema.
Ndio.
Akawajibu akawaambia, Mwenye kanzu mbili.
Ndio. Mwenye kanzu ngapi?
Mbili. Na ampe asiye na kanzu.
Mpe. Anayesema hayo maneno nani?
Yesu.
Yesu anasema kama una kanzu ngapi?
Mbili.
Umpe ambaye hana nini?
Hana kanzu.
Safi kabisa. Subiri hapo hapo. Kwa mujibu wa Waislamu wanamwamini Yesu au hawamwamini?
Umwamini hiyo unaingiza kwa nguvu Uislamu.
Siingizi kwa nguvu.
Unaingiza kwa nguvu na itaingia.
Nisikize kwanza, nisikize kwanza.
Sitakubali.
Nisikize kwanza.
Yeah.
Utakubali tu, nisikize kwanza. Hapa tunampata Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe ambaye hana nini?
Hana kanzu.
Mimi nilikuwa sina, mwenzangu akawa ananipatia. Sawa. Nimesikia nani akisema?
Yesu.
Na Yesu ndio mpatanishi ya Mungu na nani?
Na ulimwengu na kanisa.
Kwa hiyo Mungu alimtuma Yesu aje atuambie tupeane nini?
Kanzu.
Kwa hiyo mimi nimepewa kanzu kwa mujibu wa Yesu, maneno ya Mungu, nikavaa.
Hiyo ngoja nikuweke hapo chuoni rafiki yangu.
Haya, niweke chuoni.
Kanzu ni nguo ambapo ilianza karne huko, ambapo ni nguo ya heshima. Unapata?
Okay.
Sio vile mnavyojigamba.
Basi.
Unasikia?
Kwisha, ushamaliza.
Bado. Harun aliamuriwa na Mungu. Aliamuriwa avishwe. Wewe umevishwa na nani hiyo kanzu? Hiyo tushamaliza kwamba sisi si Harun. Tuende katika Ufunuo ndio tujue kwanza kanzu ni nini katika Wakristo sasa.
Nisubiri kwanza kabla hujajibu. Mimi katika Qur'ani vua kabisa, amevaa mpaka ule mshipi wa buibui. Hii kali. Unadunga mshipi wa buibui katikati. Wewe huu msiba. Allahu Akbar. Anavaa nyingine. Ngwe amezibeba kama umeme. Yaani huyu asiposilimu huyu, jahanamu anakwenda huyu. Huyu asiposilimu huyu, Mungu atamchoma sana huyu. Waislamu inna lillahi. Waislamu inna lillahi. Wallahi huyu asiposilimu huyu, Mungu atamchoma sana huyu. Maana yake yajua kweli. Anazibeba mfukoni. Hebu niambie, ambaye vile kanisani watu watasema nani yuaja huyu? Si watasema Muislamu? Allahu Akbar. Haya, sawa bana. Jatelo, usimkasirishe baba, hata kuwa kama jana. Sasa hivi kama hajapitia kule.
Mwalimu, andiko linasema mwenye kanzu mbili afanyeje?
Ampe hana.
Yeye ana moja mbili, mimi sina.
Akupe, hataki. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Haya, Jatelo. Hebu tumalize na hii swala sasa. Hii swala ya kanzu tumalize saa hii. Mpe maiki.
Sasa tumeingia katika upande wa Kristo na mavazi yake. Ile ilikuwa upande wa Harun.
Okay.
Ufunuo 6:9.
Soma Ufunuo 6:9. Soma, alafu niambie ni Mkristo gani anavaa hiyo akienda kanisani, isipokuwa wanavaa maxi. Zile wanavaa Wakristo wa Korino, zile wanavaa zinaitwa maxi, sio kanzu. Zimeraruliwa hapa katikati alafu wanaifunga mshipi kama vile alivyochukua mshipi wa buibui akaufunga katikati, hivyo hivyo wa Korino.
9 ngapi?
Isaya 9:6.
Ufunuo.
Ufunuo. Ufunuo 9:6.
6:9.
6:9. Soma baba, muda unakwenda.
Inasema
kuna swali lingine linasubiriwa hapa.
Na alipoifungua, Alipoifungua, Muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu, roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu.
Ndio. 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 Kwani tumeenda Palestina tena?
Na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola wetu mtakatifu.
Ndio.
Mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu? Ndio hiyo. Kamalizika.
Ai,
Ndio ishaisha hivyo.
labda umekosea.
Wala kuipata haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi.
Ndio.
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe, bado muda mchache.
Ndio. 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 Ndio.
Mwalimu, kati ya yangu na yako ipi nyeupe? Sijakuitika yetu nazungumza.
Nyeupe ni yako.
Ni hii ambapo iko katika kwenye maji
Hiyo inaitwaje? Hiyo inaitwaje hiyo?
baba hiyo.
Inaitwaje?
Usinichemshe.
Nitakuchemsha. Inaitwaje?
Kanzu nyeupe.
Haya, mpatie arudie aya. Hiyo nyeupe baba imetajwa nini hapo?
Kanzu.
Isome hapo, imetajwa nguo nyeupe. Haikutajwa kanzu, imetajwa nguo nyeupe. Wewe vipi?
Mwalimu,
Hata ukienda mochari kuna watu wanavaga hizo. Wewe unajuaje ndio zipi?
imetajwa nguo nyeupe, sio kanzu nyeupe.
Wewe vipi? Ati kanzu nyeupe. Kanzu kavaa Yesu utakuja kurudia. Ehe. Hebu mpatie.
Nikimaliza hiyo unataka kuwekwa
Imesema nguo nyeupe.
nyeupe.
Tusiingize kanzu kama haijatajwa.
Haya, sawa. Haya, 7:9 hiyo hiyo Ufunuo tumalize.
Tumemaliza. Tumemaliza kanzu ama bado?
Ndio hiyo kanzu.
Haya, soma.
7:9
Kwani leo umepewa nini na kanzu?
Ameandikiwa 7:9 ngapi?
Oh. Alafu mimi namshangaa.
Kitabu gani?
Hiyo kanzu ameivaa saa hii tu hapo. Akitoka hapo anaivua anaiweka mfukoni. Hata Yesu hamfuati huyu, huyu. Huyu Yesu hamfuati huyu, huyu. Kama unamfuata Yesu nitakupatia andiko alafu ushinde kuijadili wewe. Ama nikupigie andiko.
Inasema 7:9.
Soma.
Baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe.
Ndio. Ehe. Ehe. Kuhesabu. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Cha enzi. Endelea. Ndio. Meupe. Endelea. Haya. Ehe.
wamevishwa mavazi na hizi zetu si tumeshona hapa, si ndio?
Meupe. Kuna watu wamevishwa mavazi wako mbele ya mwana nani?
Meupe mbele ya Mungu na mwanakondoo.
Usiingize Mungu mahali ambapo hapo hayuko. Hapo imesema mbele ya mwana kondoo, sawa?
Hayupo peke yake.
Nasema hivi, shida ina nini hiyo?
Haya, sawa.
Shida nini?
Shida ni hii, nataka kutoa kitu inaitwa kasumba. Kasumba ni nini? Kwa sababu Waislamu wanasema hii nguo ni yao, ni yao. Taratibu, taratibu. Ngoja nimalize.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kakangu, usiingize maneno ya Waislamu kwa mdomo yako.
Sawa, haya bado tutarudia kingine.
Umeelewa vizuri?
Wewe Wakristo.
Wewe
Sasa hapo ndio umekubali. Wakristo wanasema hii nguo ni ya Waislamu kwa kukosa kujua.
Ni Waislamu.
Sasa nikimaliza tena wanafanya kosa kubwa sana Wakristo na Waislamu. Sasa nikimalizia Ufunuo 7:13, 15, alafu tumalize hiyo chapter.
Okay. Angalia, hebu kabla ya kumaliza kwanza. Kabla ya kumaliza. Kanzu ni vazi takatifu, sawa?
Yeah.
Na kanzu huwezi kumuona mtu anaingia nalo kwa baa kwenda kulewa, si kweli?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ni nguo takatifu. Takatifu. Hii kanzu anafaa kuvaa Muislamu na Mkristo, si ni kweli?
Sawa, nakupata.
Si ni kweli?
Nakupata, endelea.
Lakini sasa tatizo mmewaachia Waislamu peke yake. Hii ndio tatizo. Sasa waambie saa hii Wakristo waanze kuvaa kanzu kuanzia leo, waambie.
Sasa kitu iliyopo kwanza tusome hii ndio nitawaeleza vizuri.
Haya, soma hiyo.
7:13, 15 Ufunuo.
Kisha waambie waanze kuvaa kanzu. Yaani Wakristo wanatuachia kila kitu cha Yesu, wanatuachia sisi.
Mwalimu, hizo aya anazotoa zote ni mavazi meupe, mavazi meupe hahitaji kanzu. Yeye anachomeka. Haya, umesema ngapi? 7:13, 15 Ufunuo.
Haya, soma.
Inasema,
Mimi nangoja swali lingine hapa.
akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
Mambo ya makanzu tumemaliza. Ndio. Ndio. Ndio.
Nao wametoka wapi? Kamwambia, Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, na wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Haya.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatenda hema yake juu.
Haya. Hatuwezi soma kama gazeti ndugu yangu. Wewe ungeeleza tu hapa inasema hivi na hivi. Basi kuna swali lingine hapa muhimu zaidi kuliko haya maneno ambayo tumezungumza hapa. Tumezungumza kanzu kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Kanzu tu. Leta swali lingine.
Sasa sawa, sasa swali langu ni hili.
Leta swali lingine sasa.
Unaiga ama umepewa amri lini kwa kanzu? Na ukivishwa kanzu umekuwa kuhani?
Haya, mpe huyo. Ni mimi naiga ama nafanyaje? 11:29 Mathayo. Wewe vipi bwana?
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Mpatie. Yesu anasema tujifundishe kwa nani?
Kwake yeye mwenyewe.
Kwa hiyo yeye Yesu alikuwa akivaa nini?
Alikuwa anavaa kanzu.
Na amesema tujifundishe kwa nani?
Kwa yeye. Kwa hivyo unajifundisha.
Ndio maana mimi navaa nini?
Unavaa hiyo kanzu, unavaa ni ya bandia. Ni ya bandia.
Sasa hiyo unaingilia mambo yangu. Hayo unaingilia mambo yangu.
Hata hii yangu pia tumefurugana na Yakundi.
Hizo ni personal issue. Hizo ni personal issue brother.
Kwa hivyo unaiga.
Nasema hivi, Yesu anasema yeye tujifundishe kwa nani?
Kwa yeye.
Kwa yeye, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo yeye akivaa kanzu na sisi tuvae nini?
Kanzu.
Kwa hiyo mimi najifundisha kwake, ndio maana nikavaa nini?
Jina ni kanzu. Kabla hujafika haya, utavaa kanzu.
Haya, sasa tumemaliza. Mimi namfuata Yesu alivyosema.
Lakini ufati Yesu.
Mimi Mimi.
Ufati Yesu. Yeah.
Haya, tunaenda hapo hapo. Wewe unamfuata wewe?
Yeah.
Ibada yako amekufundisha vipi Yesu?
Ibada yangu?
Acha nikuchemshe kidogo.
Haya. 28:18
Mathayo. Haya, twende. Hiyo ndio ibada hiyo, eh? Hiyo ndio ibada.
Hiyo ni kionjo, ibada bado.
Haya, twende. Mimi najua na mahali unaenda. Yaani wewe ushasema mimi najua. Mimi najua. Yaani ukawabatize kwa jina la Baba. Mimi sijasema hiyo. Wewe vipi?
18:18.
18 10 sijui 10 28 10. Hebu muulize huyo. Ngapi ngapi?
18 ama 20 na ngapi?
Aya. Hey.
28 18. Wewe ndio unataka kuninia
Sasa kukoroga. Ameanza kukorogeka wewe. Wewe unasema unampata Yesu, nionyeshe matendo ya ibada Yesu amekufundisha wewe, sio hiyo.
Yesu akajibu, Yesu akaja kwao. Akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nendeni, nendeni, nendeni,
Basi nendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
mkiwabatiza, Ndiyo. Ndiyo. Mimi nimesema ibada. Huyu wa wapi huyu? Wewe wa wapi wewe? Mimi nimekwambia ibada ya Yesu aliyokufundisha unaifanya.
Yohana 13:4-9.
Soma.
Sasa hapo ndio tutafuruana.
Soma. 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 Ameenda kwa kutawadha. Ameona kule hakuna kule, sasa wacha niende kwa kutawadha.
Mwalimu ameuliza maswali mawili na kuna wengine bado.
Hapo mpatie huyo sasa. Mpatie huyo.
Haya, huyu angeinuka pale kwa kiti akisome pale, mwenzake akae.
Ampishe kauli. Mpishe kauli kidogo na yeye angalau arambe rambe maiki.
Mpishe mwenzako.
Pisha kauli kaka. Usiwe bahili bahili kidogo na yeye.
Brother, habari gani bwana?
Nzuri tu.
Habari za nyumbani kuanzia jana?
Nyumbani kuzima
Safi, na mimi alhamdulillah mambo safi.
kabisa.
Naona ulikuwa hapa kuanzia mada imeanza, lakini najua umeandaa maswali yako.
Kabisa. Niko na maswali mengi sana.
Haya, safi. Wewe, mimi Muislamu, dini yako Mkristo eh?
Kama kawaida tu.
Haya, leta swali.
Mimi swali langu niko na maswali kama matatu hivi. Na la kwanza, nipe aya ambayo inasema Muislamu unapoingia kwa msikiti unafaa uvue viatu.
Ehe. Nivue viatu.
Unipe aya.
Haya, mpe huyo, utajua kama ipo ama hakuna.
Swali la pili.
Ngoja kwanza. Sasa unauliza swali la pili, nitajibu vipi maswali mawili pamoja kwa aya moja? Mwalimu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Nifungulie 5:6 Qur'ani.
5:6 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifungoni, na mpake vichwa vyenu na osheni miguu yenu.
Ndio. Ndio. Safi. Sawa. Safi. Maji, endelea. Mpe, mpe. Kaka, Mungu anasema kama tunakwenda kusali, anamalizia anasema tuoshe nini?
Miguu.
Unaweza ukaosha mguu na viatu? Lazima utoe nini?
Utoe viatu.
Ndio hivyo.
Sasa tunasema nataka hivi unieleze hivi.
Ushaijibika?
Na unapovua viatu hiyo iko na maana ya ndani ya spiritual meaning.
Spiritual ndio hii, mpe huyo. Hii ndio spiritual yenyewe.
Ama somee na mimi nisomee kitabu, somee.
Ngoja, kwani una majibu yako mfukoni?
Sina, kuna basi nataka kukupatia na mimi.
Umeniuliza mimi, alafu yani ameniuliza, alafu anataka majibu yangu yatoke mfukoni kwake. Umeona sasa huyu nani?
Ndio nakwambia, kwa sababu unapovua viatu hiyo iko na maana ya ndani. Lakini nyinyi kama Waislamu
Hakuna cha maana ndani, mpe huyo usikie.
soma maandiko, soma Mathayo 23.
Hakuna cha Mathayo hapo, ni sisi Waislamu.
Soma maandiko, nasema nakwambia soma maandiko hapo tu.
Nisikize kwanza brother, nisikize. Sawa, nisikize kwanza. Mimi msikitini situmii Biblia. Wewe vipi? Mimi natumia kusikiza.
Tunasema
Mimi natumia Qur'ani brother.
Tunasema mimi kulingana na mimi haifai Muislamu uvue viatu.
Mpe huyo sasa, mpe, mpe. Mungu anatuambia nini kwa Qur'ani? Sura Taha, sura ya 20 aya yake ya 12. Wewe vipi? Qur'ani hiyo baba. Angalia huyo. Ati wao Muislamu hafai kutoa viatu. Tutoe viatu tukiwa wapi sasa?
20 ngapi mwalimu?
Unajua hao wamezoea. Yaani mtu anatoka nyumbani kwake anapitia kwenye mavi ya ng'ombe, anakanyaga kwacha kwacha kwacha, anakwenda zake nyumba ya ibada kwacha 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 kwacha. Akifika labda pengine anakaribia tayari akashikwa na haja. Mkojo umesikia huo ndio wateremka. Bana mkojo kwacha kwacha chooni chwa chwa. Akitoka chooni chwa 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 nyumba ya Mungu chwa kala. Ndio unataka tufanye hivyo? Wewe vipi wewe? Ala, nitakuuliza jambo hapo utashindwa kujibu alafu. Soma mwalimu.
20 12 inasema bismillahir rahmanir rahim.
12. Naam.
Bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako.
Aha. Ndio. Wapi?
Hakika wewe uko katika bonde takatifu la Twa.
Mpe. Mungu anatuambia mahali patakatifu tutoe nini?
Nasema matoe viatu.
Aha, subiri. Ni mimi nimetoa aya kwa Qur'ani. Mungu anatuambia sisi Waislamu mahali patakatifu tutoe nini?
Viatu.
Ndio maana baada ya kutoa viatu tunafanya nini?
Natawadha.
Tunatawadha.
Kabisa, sikatai.
Umeelewa sasa?
Ehe.
Nimekujibu kwanza.
Ni sawa, tuendelee tu.
Umejibika?
Tuendelee.
Umejibika?
Bado na mimi kuna swali la kuuliza.
Uliza swali.
Tunasema kuvua viatu mimi sikatai, lakini iko na maana yake ya ndani. Lakini hiyo Waislamu tunachukulia kuvua viatu kama mambo ya mwilini, lakini iko na maana yake ya ndani. Tunasema mimi napingana na hiyo basi, nisomee Mathayo 23 kuanzia 25 hapo.
Ambayo inasemaje kuhusu nini?
Tusome tu.
Haya, soma. Nataka mimi iseme ya kwamba mahali patakatifu ingieni na viatu. Hiyo ndio mimi nataka, kwa sababu ndio mnavyofanya nyie.
Sisi kwa Qur'ani tunatoa kwa sababu Mungu ametuamrisha tutawadha mahali patakatifu, toe viatu alafu tutawadha tuwe wasafi. Sasa wewe toa andiko ya kwamba uingie na viatu kwenye nyumba ya Mungu. Toa sasa. 23 ngapi Luka?
Mathayo 23:25 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano.
Soma baba. Safi. Ndio mimi nataka mguu huku ni kikombe tena. Ah, huyu vipi huyu? Kumbe ni vikombeni tena huku.
Ndio nakwambia kikombe inamaanisha hapa tunataka tuangalie mambo ya kiroho. Lakini nyinyi Waislamu huwa mnapenda kuangalia mambo ya kimwili.
Angalia kaka, angalia kaka, angalia, usiwe na chuki na Waislamu.
Tunasema mimi naweza kueleza hii verse 25 ndio nasema
Kabla ya kueleza, hebu nisubiri, nisubiri sasa, nisubiri, nisubiri. Kwanza umekuja na andiko ukitaka ya kwamba watu watoe nini,
viatu.
ambao ni watu wa dini gani?
Waislamu
Kwa hiyo mimi nikakuonyesha sisi Waislamu huwa tunatoa nini, kisha tunafanyeje,
mnatoa viatu na tawadha.
ambayo ni kitabu gani kimesema?
Si kitabu cha maandiko cha Qur'ani.
Qur'ani. Kwa sababu sisi Waislamu hatutumii Biblia, tunatumia nini?
Qur'ani.
Sasa kama wewe ambao unayotumia Biblia unafanya kinyume tofauti na maandiko, ni wewe, sio sisi.
Tunasema sisi katai kuvaa viatu, si mnavua, lakini tunaangalia ndani nafsini mwako. Je, nafsi yako iko sawa ama wewe unavua viatu, naingia kwa msikiti unavua viatu, lakini the moment ukitoka hapo, sina chuki, tunafundishana.
Sema wewe, ana chuki huyu ana chuki. Una chuki sababu kwa nini unanisemea mimi kwa Biblia na mimi yangu imesema kwa Qur'ani? Mimi imesema kwa Qur'ani, sema yako ya Biblia ya kanisani. Wewe wapi kaka?
Ndio nasema nyinyi Waislamu sikatai, lakini nyinyi sana sana nadili mambo ya kimwilini. Je, roho zetu ziko vipi? Ndio mimi na hapo nataka unieleze.
Kwani wewe unajua roho ya Muislamu wewe? Wewe unaijua?
Ndio nataka mnieleze kuhusu hii vile mnamaanisha.
Aya, mpe huyo sasa. Sikiza roho ya Muislamu, Mungu anasemaje? 40:40 kutoka Qur'ani. Huyu wa wapi lakini huyu? Waislamu takbir.
40:40.
Sikiza Mungu anawaambia nini masala hayo Waislamu wewe?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sio kujirukia rukia tu.
Afanyaye ubaya
Mungu anamjua anayefanya ubaya. Sasa sikiza maneno ya Mungu, sio wewe wala kwa Biblia kaka.
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Unasikia sasa? Anayesema Mwenyezi Mungu ya kwamba ukifanya mabaya wewe kama wewe, si mambo ya rohoni wala nini. Kwenye viatu Mungu anasema toa viatu, tawadha tawadha, sali sali, Mungu ashasema. Lakini ukifanya mabaya wewe, Mungu anakuambia sasa utalipwa sawa sawa na mabaya yako. Maliza.
na afanye wema
Akifanya wema, Mungu anasema akifanya wema, akisali, akifanya kile kitu Mungu amemwamrisha. Endelea.
akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Ndio. Ndio. Kati ya wewe na Mungu nani anawajua Waislamu? Mpe maiki.
Mungu.
Kwa hiyo Mungu ashasema anawajua vizuri Waislamu. Mwenye kufanya mabaya atalipwa nini?
Mabaya.
Na mwenye kufanya mema atalipwa nini?
Atalipwa mema.
Kwa hiyo Muislamu akivua viatu akienda kusali anafanyeje? Anafanyeje Muislamu? Anafanya mema mabaya?
Anafanya mema.
Kwa sababu nani kamwamrisha?
Ni Mungu.
Na atalipwa nini?
Atalipwa mema.
Leta swali lingine.
Hapo sikatai, mimi hapo niko nakubaliana nawe. Lakini nataka yaani maana yake ya ndani inamaanisha nini? Kwa sababu kuvua viatu sikatai, unavua, lakini unapoingia pale ndani ya msikiti, msikiti si mtakatifu? Je, nafsi yako ni takatifu ama wewe pale unaingia wewe umevua viatu hapa nje, lakini ndani yako bado nafsini yako bado kuna dhambi?
Subirini Waislamu, mimi ndio daktari. Yaani mimi ndio daktari. Wewe ngojeni, ngojeni kwanza. Au mwasema yule, wewe Jatelo. Angalia sasa, unaona sasa ameanza kuvunja mkutano. Wamuona eh? Ameanza kuharibu mkutano. Wewe umepewa nafasi ukazungumza ya kwako wewe ukamaliza. Unaanza kuvunja mkutano na hivyo ndio hatupendi. Sasa zile nimekuambia mwanzo tukianza. Kaka, Kaka, usiwe na chuki na Waislamu.
Ya? Iko sawa kabisa, marafiki zangu.
Umenielewa vizuri? Mimi najua tunaishi pamoja hapa nyumba, maduka tunanunua pamoja, gari tunapanda moja. Mimi najua, lakini usiwe na kachuki kwa Waislamu kaka. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Ya kwamba sisi Waislamu, narudia tena na sirudii tena hii, nishasema narudia tena mara ya mwisho. Sisi Waislamu kwa mujibu wa swali lako ni kwamba Waislamu kwa nini mnatoa viatu? Nikakueleza kwa ajili Mungu ametuamrisha na nikatoa aya ushahidi. Umenielewa vizuri?
Eh.
Na nikakwambia kwa mtu anayefanya mabaya, labda yuko na maovu yake kwa roho, hata akienda kusali Mungu anajua huyu ni muovu. Si ni kweli? Si ni kweli?
Eh. Eh.
Na Mungu anamjua mtu kama anaenda kusali na roho yake ni safi, Mungu si anamjua?
Anamjua.
Na Mungu ndiye akasema kama wewe ni mtu mwenye kufanya mabaya utalipwa nini?
Mabaya.
Na ukifanya mema utalipwa nini?
Mema.
Umenielewa vizuri?
Eh.
Nikawa nimemaliza swali yako, nimekujibu, lakini sasa unataka kuipandia swali hiyo kwa Biblia, na ndio hatuelewani hapo.
Ni sawa, wacha tuende swali la pili basi.
Lete swali ya pili, hapo sawa.
Nipe aya ambayo inasema Mtume Muhammad alikuja hapo ulimwenguni kwa sababu gani?
Ndio Oh, Mtume Muhammad alikuja amekuja kwa kazi nyingi sana.
Eh. Nipe moja kulingana na aya.
Aya mpe huyo 43:68 Qur'ani. Hiyo ndio ya kwanza. Safi tu. Safi. Nyingi sana amekuja nazo kuja kutueleza. Habari nyingi sana. Waislamu takbir.
Allahu.
Msiwe baridi Waislamu. Waislamu takbir. Msiwe baridi.
43.
Anataka kujua Muhammad kajia nini hasa hapa duniani. Kuja kufanyeje? Habari ametupatia nyingi sana. Mwalimu soma.
40 na ngapi?
43:68 Qur'ani.
68 Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Enyi waja wangu,
Angalia, sikia, anaambiwa aseme enyi waja wangu. Mungu anamwamrisha atwambie. Endelea.
mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Ndiyo. Siku hiyo ya mwisho hatutapata hofu kabisa. Endelea.
wala hamtu
Wala huzuni tutakuwa hatuna sisi, hatuna kifua, peperu peperu, poka poka, tunaelekea raha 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 kabisa. Ehe.
wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu waliamini Qur'ani ya Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu sio nusu nusu, mguu mmoja mguu nje, walikuwa Waislamu kamili. Endelea.
ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Peponi, ndiyo na nani mtafurahishwa. Takbir! Peponi tunakwenda, hakuna kifua. Raha raha kabisa. Mpe. Umesikia kazi ya Muhammad amekuja kutuambia kwanza?
Ali sawa hapo sikatai, lakini sasa nikuulize swali lingine na hapo. Je, uko na hakika unaenda mbinguni?
Mimi siendi mbinguni. Angalia, wewe unajua hizi mbingu Mungu ataondoa.
Ndio nasema sinaita peponi, lakini ni peponi.
Usiseme mbinguni sasa, sema peponi.
Je, uko na hakika unaenda peponi?
Mimi na uhakika.
Hata saa hiyo ukufe leo
Mimi na hata sasa hivi nikifa radhi kabisa.
huna dhambi.
Sio kwamba sina dhambi. Angalia huyu sasa anaongeza ingine. Takbir! Sio kwamba sina dhambi, yani hakuna mwanadamu asiyekuwa na dhambi kwanza.
Mimi sikubaliana hapo, sijakubaliana nawe tayari kulingana na maandiko kabisa.
Ngoja kwanza.
Mbona mimi sina dhambi hata moja?
Wewe huna? Aya. Aya. Mwaona sasa huyu ndiye amechanganyikiwa kabisa kabisa. Hebu ngojeni, mtamjua kama ana dhambi ama hana, mtamjua huyu. Mtamjua kama ana dhambi ama hana.
Sina hata moja.
Nimuonyeshe kama ana dhambi. Nimuonyeshe. Alafu huyu ama labda pengine ndiye anayejiita Mungu huyu. Ala, ni wale wanajiitaga Mungu hawa. Unajua mtu akijiita Mungu anasema yeye ndiye mtakatifu ama ndio hawa. Wacha tumchunguze.
Mwalimu,
8:21 Yohana.
Wakristo wana raha, wenzetu hawana dhambi.
Eti yani ati
Ndio namuuliza anafuata nini kanisani na wewe huna dhambi?
azini, aibe, amnyang'anye, amdhulumu huyu, sijui amwambie, amdanganye huyu, sijui, alafu dhambi hana. Kaka
Inasema basi akawaambia tena,
Ndio. Yesu akarudia kusema, akasemaje?
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Mimi naondoka, wewe Yesu sana wewe. Endelea.
Nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mpe. Mwenye anaambiwa atakufa katika dhambi yake mmoja nani?
Nyinyi.
Wewe si unamfuata Yesu wewe?
Mimi namfuata, lakini kuna maandiko hapo nasema, nasema mimi sina.
Usiseme lakini wewe usiseme lakini. Usiseme lakini. Yes, oh, unaona sasa? Unaona urongo huo?
Sina, kuna maandiko nakwambia, nakupatia.
Unadanganya. Yesu anasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Nisome.
Yesu mwenyewe anasema.
Soma maandiko, sema Mathayo 1:21, then kutoka hapo utasoma Yohana 1:29. Uangalie kama mimi niko na dhambi.
Wewe sasa.
Tusome.
Wewe huna dhambi wewe.
Mathayo 1:29, Mathayo 1:21.
Haya, kama una dhambi sawa, na kupiga saluti.
Kwa ufupi tu.
Wewe ni wa saluti kabisa. Huyu akifa huyu anakuta malaika anamsubiri pale.
Mimi naenda mbinguni direct.
Unasikia mbinguni na Mungu mbingu anaziondoa. Wallahi hatari kwa usalama. Ati naenda mbinguni, mbinguni subutu. Sasa kaka, hiyo angalia hiyo swali hiyo, hayo maneno yako unataka kuzungumza saa hii. Yale ya kwanza mimi nimekujibu. Haya unaleta sasa, mimi nakupatia mwalimu tu roho safi. Umenielewa? Haya Ustadhi Juma, hebu malizana na huyu kaka maana mimi sijamuelewa.
Unaweza nielewa.
Sawa, wewe huna dhambi, lakini jikoni utakwenda. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Amen.
Sema iwe nawe pia.
Iwe nawe pia.
Majina kamili?
Gilbert.
Sawa kabisa. Mwalimu umeenda naye vizuri kwamba wewe mpaka sasa hauna nini?
Dhambi.
Dhambi zako zilienda na nani?
Na Yesu.
Kabeba zako peke yako ama za watu wote?
Za watu wote.
Kwa hivyo Yesu kabeba mzigo wa nini?
Wa dhambi.
Anayebeba mzigo wa dhambi siku ya mwisho anaenda wapi?
Anayebeba mzigo wa dhambi
Siku ya mwisho anaenda wapi?
Anayebeba mzigo wa dhambi
Siku ya mwisho anaenda motoni ama ufalme wa Mungu?
Hapo sijaelewa.
Takbiri. Wewe una dhambi?
Sina.
Nani kabeba?
Si ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu kabeba nini?
Dhambi. Lakini Yesu alikamisha, alisamehewa pale msalabani.
Nasema hivi. Yesu kaja duniani ili kubeba nini?
Dhambi za ulimwengu.
Kwa hiyo walimwengu hawana nini?
Hawana dhambi.
Zilibebwa na nani?
Na Yesu.
Na yeyote aliyebeba dhambi siku ya mwisho anaenda wapi?
Lakini si Yesu Kristo. Tunakwambia si Yesu Kristo alibeba na akafa pale msalabani. Na alipokufa msalabani dhambi zote ziliweza kuisha. So katika wanadamu ndio hawajaamini kuwa dhambi zao ziweza beba. Kwa sababu unapojua lengo kuu la Yesu Kristo kuja hapa ulimwenguni, na kama Yesu Kristo alikuja kwa lengo moja la kuokoa wanadamu kutoka kwa dhambi.
Nisikie.
Shida iko kwa sisi wanadamu.
Hebu mpe mwalimu. Galatia 6:5 inasemaje baba? Yaani wewe una dhambi na mpaka hivi sasa bado ukiona mtoto wa watu akisimama vizuri unaangalia angalia. Soma haya baba. Hebu nione mikono ya Waislamu uwanjani. Kama ni Muislamu mkono juu kaka. Shehe, inua mkono wewe. Haya, mkono chini. Ndugu yangu Mkristo mpenda amani, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nyanyua mkono wako juu. Popote ulipo, kama wewe ni Mkristo, inua mkono ndugu yangu. Haya, mikono chini. Ndugu zangu wa Kristo, kuna yeyote ambaye ako na swali angependa kuuliza? Isionekane ni wale peke yake, pale wapo. Nyinyi mlio nje, kuna mwenye swali angependa kuuliza? Haya, karibia hapo kwenye meza ndugu yangu uliye na kofia. Kauli, naomba umpishe huyo ndugu. Si huyu. Mpishe kauli, mpishe huyo kaka kidogo. Sawa, utauliza. Mwalimu.
Naam. Ni Galatia basi.
Soma haya.
Galatia ngapi?
Peleka kiti pale ndugu yangu akae pale.
Galatia ngapi?
6:5 Galatia.
6:5 Galatia inasema.
Inasemaje?
Kwa wale wasio na dhambi.
6:5 Inasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Inasemaje? Maana kila mtu Mpe ndugu, kila mtu atabeba nini?
Mzigo wako mwenyewe.
Wangu utabeba mwenyewe ama sivyo?
Wewe mwenyewe, sio utabeba wako.
Na wako utabeba mwenyewe?
Wangu ulibebwa mimi.
Andiko linasema kila mtu atabeba nini? Andiko ile Biblia yako inasema kila mtu
atabeba furushi lake mwenyewe.
Wewe ni mtu. Utabeba nini?
Mimi mzigo wangu niweza kubeba kulingana na maandiko. Mathayo 11:48.
Haya, mpe huyo. Haya, mimi lengo ni watu waelewe. Haya, simama huyo asonge pa karibu na kitabu. Karibia pale ndugu yangu. Kuna mwingine pale nyuma pia amesema ana swali. Ingia kwenye kiti bro, huyo huyo kijana kavaa kofia huyo. Huyo amesema ana swali pia. Ingia hapo kaka. Haya, mpishe huyo. Ndugu yangu, habari yako? Habari ya nyumbani? Unaitwa nani? Rafael. Dini yako? Kristo, eh? Wa kanisa gani ndugu yangu? Ni mfuasi wa kanisa gani? Pentecostal. Karibu kwenye mkutano kaka. Unaonaje mkutano wetu?
Sawa tu.
Kwa sawa, eh? Swali lako swali gani?
Swali langu na ulizo yani pale, yani kabla nilikuwa nauliza yani Uislamu ulianza lini yani?
Eh?
Uislamu ulianza lini yani?
Uislamu ulianza lini?
Yeah.
Ulianza lini?
Ndio nauliza swali.
Uislamu ulianza tangu zama za Adamu.
Adamu.
Eh. Na Ukristo ulianza lini?
Kristo ulianza wakati wa Yesu.
Kwa hivyo kutoka hapo zamani Ukristo hakuna.
Kristo ulikuwepo.
Ukristo ulianza lini?
Ulikuwepo.
Ukristo ulianza lini?
Tunaona Wakorintho wa kwanza 10.
Eh? 10?
Wakorintho wa kwanza 10:2.
Mpe asome.
Wakorintho wa kwanza 10:1 inasema,
Soma.
kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata.
Ndiyo. Ukristo ulianza lini?
Sasa hapo inatuonyesha kuwa manabii wa kitambo walikuwa wote.
Haijataja nabii.
Sababu imesema hao wa kitambo walikuwa walibatizwa, ambao wanabatizwa ni ambao wanabatizwa wote ni
Wa kitambo. Hata Nabii Muhammad ni wa kitambo, hata Yesu ni wa kitambo. Je, unalo andiko Musa alibatizwa? Maana alikuwa wa kitambo.
Musa kwangu mimi sina andiko kwamba alibatizwa, lakini na andiko kwamba aliingia kanisani.
Musa kanisa lipi?
Ya Matendo ya Mitume 7:38.
Mpe asome. Ndio unajileta hivyo, unakuja taratibu tu, mimi sijakugusa bado. Harakisha mwalimu.
Matendo ya Mitume.
Alafu harakisha mwalimu.
Unajua mwalimu, utasumbuana naye kwa sababu ana walimu wengi hapa nje.
Naam. Haya, somee tufikie dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka
Yangefanyeje?
Yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba nyingine za ibada na misikiti ambamo
Moja, mbili, kwenye misikiti ambamo humo misikitini
jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Ampe maiki.
Ndugu, imetaja msikiti, kanisa, sawa, na nyumba nyingine za ibada.
Sawa. Sasa nakuuliza kama sinagogi ingekuwa msikiti, ingeandikwa sinagogi hapo ingekuwa msikiti.
Sinagogi ni kabila gani?
Sinagogi kulingana na mimi ni ya Kiebrania.
Sawa kabisa. Kiswahili ni nini?
Kiswahili mimi nasema ni hekalu ya Wayahudi.
Aya, umetoa wapi hiyo?
Na ona, hayo ni tafsiri tafsiri
Nasema hivi, unayo tafsiri ya sinagogi hekalu? Unayo?
Tafsiri yake sina, nikataa
Mimi nimetoa, sijatoa?
lakini maelezo ya nyuma
Yameandikwa ndani ya nini?
ndani ya Biblia, lakini
Walioandika waongo.
kwani waongo? Nipe mbili mbili 2:9, nipe 2:9 Ufunuo, 2:9 Ufunuo, nipe 2:9 Ufunuo.
Ngoja, subiri, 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 subiri. Nasema hivi, subiri, subiri basi. Walioandika ni wao?
Sijasema ni waongo, nimesema walioandika ndio kulingana na mtazamo wao walio na sinagogi ni msikiti,
Haya, na kuomba kesho uje mapema ili tujadiliane vizuri, sawa kaka?
lakini swali langu bado hujajibu.
Saa hizi saa za serikali zimeisha.
Hawajielewi.